Heyo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Bill Media? Karibu tena katika mwendelezo wa burudani zetu, matukio, lakini pia elimu ambayo Bill Media huwa tunakupatia hapa mara kwa mara. Sasa leo kuna kubwa tena lingine limelipuka huko mtandaoni na duniani kwa ujumla, hasa katika mipaka ya Tanzania, baada ya mwanadada Amber Ruty na mpenzi wake pamoja na James Delicious kuhukumiwa bwana. Leo hukumu yao imetoka rasmi. Unajua hawa walikuwa na makosa hasa Amber Ruty ya kuenea kwa video zao chafu za faragha zikiwaonyesha wakifanya mapenzi. Sasa unajua nini kimetokea na hukumu yao ipoje? Naomba ambatana nami, usisahau kusubscribe, na kama hujasubscribe kuwa mwanafamilia wa Bill Media hujachelewa, maana Bill Media huwa tunakujali na kukuletea kila tukio linapokuwa linatukia. Anyway, let's go back to our topic today. Unajua siku zilizopita Amber Ruty alihusishwa na mapenzi ama na kuenea kwa video chafu zinazomuonyesha akiwa faraga na mpenzi wake. Sasa leo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewahukumu wasanii hao, yani Amber Ruty, James Delicious na Said Bakari kwenda jela miaka 5 au kulipa faini ya milioni 11 baada ya kutiwa hatiani kwa makosa manne likiwemo hilo la kufanya mapenzi kinyume cha maumbile. Labda nikusomee kidogo hapa hukumu hiyo jinsi ilivyotoka ili ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media usibaki nyuma sana. Mahakama ya Hakimu Kisutu imehukumu msanii Lutifia Abubakar maarufu kama Amber Ruty na mpenzi wake Said Bakari pamoja na James Charles maarufu kama James Delicious kulipa faini ya milioni 11 ama kwenda jela miaka 5. Hii ni baada ya kutiwa hatiani kwa makosa matatu manne ikiwemo kufanya mapenzi kinyume cha maumbile na makosa mengineyo. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya ambaye amenukuliwa akisema amezingatia hoja za pande zote mbili na athari za makosa haya kwa vijana hao. Amesema ni kweli washtakiwa wote ni vijana na wanategemewa sana sana na taifa lakini na familia pia. Amesema ameona washtakiwa hasa mshtakiwa wa kwanza anajutia, mshtakiwa wa pili na watatu ni wakosaji wa kwanza, na kutokana na mazingira ya kesi hiyo adhabu ni miaka 30 kwa kila kosa endapo atawafunga watu hao. Sasa amesema endapo akiamua kuwafunga watuhumiwa hao wanaweza wakapotea kabisa. Yani chukua umri wa miaka ya Amber Ruty, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media, alafu ongeza miaka 30, lakini chukua umri wa James Delicious jumlisha miaka 30, na chukua umri wa Bakari, huyo Said Bakari, jumlisha miaka 30, utagundua ni namna gani jaji alichokuwa anamaanisha kwamba wanaweza akapotea kabisa katika sura ambazo tumezoea kuwaona. Akaendelea akasema hivyo kwa mazingira hayo walioyasema, na lengo la adhabu ni kujirudi, yani kukiri makosa. Kwa mshtakiwa wa kwanza alisema alimhukumu kwamba atalipa milioni 3 ama jela miaka 5, na mshtakiwa wa pili pia atalipa milioni 3 ama jela miaka 5, na mshtakiwa wa tatu atalipa faini ya milioni 5 ama jela miaka 5. Sasa baada ya hukumu hiyo kutoka, Amber Ruty na wenzake wote wameshindwa kulipa faini hiyo hapo hapo. Kwa maana hiyo wakawa wamerejeshwa ama wamepelekwa gerezani, na endapo watafanikiwa kuilipa hiyo faini wataachiwa huru. Sasa hukumu hii inakuja kutukumbusha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzingatia sheria. Yale mambo ya faragha sio mambo ya kuonyesha kila mtu, lakini pia kufanya mapenzi ama kufanya tendo la ndoa kinyume cha maumbile si utamaduni wa Mtanzania. Huwezi ukasema leo vijana wanasema huwezi ukapata sijui nini samaki unamgeuza huku na huku, ni kosa kubwa kisheria, lakini pia si maadili ya Mtanzania. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kupinga hivi vitendo vya mapenzi ya jinsia moja by the way, lakini pia kuwatumia dada zetu ama ndugu zetu ama mama zetu kinyume cha maumbile. Kumbuka dada unayemchafua sasa ni dada tegemezi wa kijana mwenzio kule mtaani, ni binti tegemezi wa mama mwenzio kule mtaani, ni binti tegemezi Wa baba ambaye anajua nampeleka mwanangu ama nina mtoto fulani ambaye atakuja kunisaidia baadaye. Sasa sidhani kama matendo haya ni vizuri zaidi ama ni mema sana katika jamii zetu. Na si hilo tu, lakini tunaenda mbali zaidi. Kisheria Tanzania hairuhusiwi kabisa kumwingilia mtu nje ama kinyume cha maumbile, haijalishi mlikubaliana au ulifosiwa. Maana kisheria hili ni kosa kubwa kabisa. Kama tunavyoona hapo, jaji alishasema kwamba kwa makosa haya ilikuwa ni jela miaka 30. Lakini kulingana na utetezi wa pande zote mbili kama alivyosikiliza, ameona angalau, kwa sababu kosa ama hukumu ni kujifunza, kwa ni kama kawapa funzo. Sasa funzo la Amber Ruty na wenzie wote liwe funzo kwetu sisi pia. Huenda ulikuwa na tabia hizo za kijinga unazifanya kila mara, lakini hukukamatwa ama hukujulikana. Acha mara moja, kwa sababu sheria ina mkono mrefu sana. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bill Media, jitahidi kuwa positive ili angalau tutengeneze generation ambayo itadumu na itakuwa na mambo mazuri ya kusimulia kwa kizazi kijacho. Naitwa David Mwaktalu Sadave himself. Mpaka muda na wakati mwingine, kumbuka tu kama bado hujawa mwanafamilia wa Bill Media, hebu subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele, yani uturn on notification, ili kuwa wa kwanza kupata matukio na kila aina ya habari itakayokuwa inapanda hewani. Kumbuka tunasubiri, je, Amber Ruty na wenzie watalipa hiyo faini au watakubali kutumikia kifungo hicho jela? Acha komenti yako hapo ukinieleza kwamba je, mahakama imewahukumu walistahili adhabu hiyo au wamependelewa? Na kama wamependelewa, unahisi adhabu inayowafaa ni ipi? Na je, kipi chanzo cha kuenea kwa vitendo hivi vichafu? Usisahau kuacha comment yako, kulike na kushare. Kumbuka Bill Media tunakujali na kukuthamini. Asante na kwa heri kwa muda. Ciao.